Yesu Kristo. Nawakaribisha tena katika tafakari ya Jumapili hii, Jumapili ambayo tunaadhimisha sikukuu ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ni Jumapili ambayo tunaadhimisha sikukuu ya Ekaristi Takatifu, tunaweza kusema ni Jumapili ya Ekaristi Takatifu. Bila shaka katika maeneo mbalimbali kutakuwa kuna maandamano ya Ekaristi Takatifu mitaani, maandamano ya Ekaristi Takatifu katika miji, katika majumuiya na kadhalika. Kwa ni siku ambayo imetengwa rasmi, Jumapili ambayo imetengwa rasmi ili basi kujikumbusha mafumbo haya ambayo Kristu alituachia. Injili tutakaisoma Jumapili hii ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristu inatoka katika mwinjilisti Yohani sura ya 6 mstari wa 51 hadi wa 58. Ndugu zangu katika Kristu, Yesu yupo katika sinagogi la Kafarnaumu. Anafundisha, anasema kwamba anajitambulisha yeye mwenyewe. Karibu katika injili zote hatuoni Yesu akijiita yeye kwamba ni Yesu Kristo. Mara nyingi pia hajiiti moja kwa moja kwamba yeye ndio Mesia ambao walimtegemea. Yesu amekuwa akijiita mambo ambayo ni muhimu sana katika maisha yetu. Amekuwa akijiita yeye ni njia, ukweli na uzima. Leo hii anajiita yeye ni mkate hai ulioshuka kutoka mbinguni, na yeyote atakayeula mkate huu atapata uzima wa milele. Ndugu zangu, tuongee kwanza kuhusu swala la Ekaristi Takatifu kama lilivyo. Tulisha tafakari kwa kina swala la Ekaristi Takatifu siku ya Alhamisi Kuu. Kwa nini Yesu anachagua mkate? Kwa nini Yesu anachagua divai kumwakilisha? Kama kunapofanya Ekaristi Takatifu ni ukumbusho wa Bwana wetu Yesu Kristo kujitoa kwake mwili na damu kwa ajili yetu sisi. Leo anasema yeye ni mkate ulioshuka mbinguni kutoka mbinguni, na anaendelea zaidi, anawaambia mtu asipokula mwili wangu, tuseme asipokula hii nyama ambayo ni mwili wake, huyu hawezi kupata uzima wa milele, na asipokunywa damu yake pia hawezi kupata uzima wa milele. Ndugu zangu katika Kristo, Ekaristi Takatifu kwa hiyo ni tuseme ni chemichemi ya uzima wa milele. Anayeshiriki Ekaristi Takatifu anashiriki moja kwa moja katika uzima wa milele. Yeye aliyetoka kwa Mungu alikuja ili kutupa sisi uhai, alikuja ili maisha yetu yapate kuwa na maana. Kwa yeyote anayeshiriki Ekaristi Takatifu hawezi kuwa tofauti, hawezi kuwa indifferent kama wanavyosema kwa lugha ya Kiingereza. Anapaswa kukumbatia uzima wa milele na kuweza kuambukiza wengine. Sasa mara nyingi tunapoenda kwenye Ekaristi Takatifu, tunaalikwa tujiandae, kwa sababu Ekaristi Takatifu yenyewe ni sherehe, ni sikukuu, ni sikukuu ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Wengi hawaelewi, wanaelewa tu hivi kinadharia kwamba anaposema atakayeula mwili wangu, wanakuwa kama wale Wayahudi walikuwa wanafikiri kwamba anaongelea nyama yake kabisa, mwili wake kama ulivyo. Lakini Yesu alikuwa anaongea kwa mafumbo, alikuwa anamaanisha mambo mengine ambayo tutaongea hapo mwanzo baadaye. Kwa hiyo anayeenda kushiriki kwenye Ekaristi Takatifu anaenda kushiriki kwenye sikukuu, anaenda kwenye sherehe. Sasa haiwezekani uende kwenye sherehe alafu usishiriki kwenye kula na kunywa. Ni sherehe ya Bwana, unaalikwa kushiriki kula na kunywa. Watu wengi wanaenda kwenye sherehe hawali, hawanywi. Kwa sababu gani? Labda unakuta hawakujiandaa, labda unakuta hakulipia kadi ya mwaliko au hakuwa amealikwa, anafika pale basi anakuwa hashiriki. Kwa hiyo ndugu zangu, hii sherehe ambayo Kristo ametuwekea kila mmoja wetu tufanye kwa ukumbusho wake, ni mwaliko kila mmoja wetu, haichagui. Lakini anayealikwa anapaswa kujiandaa kwa ajili ya sherehe. Unapoenda kwenye hii sherehe, kwenye sikukuu, unapaswa kula na kunywa kwa sababu una kadi ya mwaliko. Kwa sababu umealikwa kwa njia ya ubatizo, umealikwa kwa njia ya masakramenti uliyopokea, unaalikwa kushiriki katika sherehe hii ya Bwana. Cha msingi ni kujiandaa kabla ya sherehe. Sasa kujiandaa huku hakumaanishi kwamba kustahili. Haumaanishi kustahili, kwa sababu wengi hawaendi kukomunika wanapoenda kanisani, hawaendi kukomunika, hawaendi kushiriki, anakwambia si stahili.
Hakuna anayestahili, sote tunahitaji, kwa sababu hatuna huo uzima wa milele. Kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo ndo tunaupata huo uzima wa milele, uzima wa milele ambao nitauelezea hapo baadaye. Kwa ndugu zangu katika Kristo, unapoenda kwenye Ekaristi Takatifu hakikisha unajiandaa, ni sherehe bwana. Kama vile unavyoenda kwenye harusi, kama vile unavyoenda kwenye sherehe ya komunyo, kama vile unavyoenda kwenye sherehe yoyote ile ambayo umealikwa, unakuta unajiandaa. Kama ni mwanaume, suti yako safi, umenyonga tai, au umeulamba kwa ajili ya hiyo sherehe. Au kama ni mwanamke, basi unakuta umejipodoa, umevaa nguo zako nzuri za kupendeza kushiriki kwenye sherehe. Umejiandaa kwa ajili ya hiyo sherehe, umejiandaa kwa ajili ya sikukuu. Na ukienda huna haraka, unatulia, unakaa, unafuata process zote za sherehe, unakula, unakunywa. Sherehe ya Ekaristi Takatifu, tunapoenda kwenye Ekaristi Takatifu, tunaposhiriki katika ibada ya Ekaristi Takatifu, ni sherehe ya Bwana na tunaalikwa. Ndio maana nafurahi sana kwamba huko nyumbani, huko kwetu nyumbani bado walao tuna hizi chembe chembe za utamu wa sherehe ya Bwana. Mtu akienda Jumapili kanisani haendi hivi hivi tu, anaulamba. Kama ni mwanaume anavaa vizuri, anapendeza. Kama ni mwanamke naye amekuta amevaa, ameupara, amependeza, kwa sababu sio sherehe ya kawaida, ni sherehe maalum kwa wale walioalikwa kwa njia ya ubatizo. Sote tumealikwa kushiriki kwenye sherehe, lakini basi ndio napaswa kujiandaa. Kujiandaa kwetu basi kusiko kwa nje tu, tujiandae pia kwa ndani. Kama tumemkosea mtu tupatane na huyo mtu. Kama kuna mambo ambayo tulifanya isivyo, basi tupatane na Mungu na tupatane na jirani ambao tumemkosea, ili kwenye sherehe basi hata ukikutana uso kwa uso na adui yako au na ule mfanyia ubaya asikuharibie sherehe. Au unapofika ule aliyekualika siku mbona ulifanya hivi na hivi bwana, hata ukuomba hata msamaha au kina kile. Kwa ni swala la kujiandaa. Unapoenda kwenye sherehe unakuwa na moyo safi uweze kumpokea Kristo. Kuwa na moyo safi, kujiandaa kiroho na kimwili hakumaanishi kustahili. Ndio maana kabla ya kupokea, kabla ya kushiriki komunyo takatifu, watu wanasema maneno haya: Bwana, mimi sistahili uingie kwangu. Bwana, mimi sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Tunakiri kwamba hatustahili kwamba Bwana aingie kwetu, lakini kwa neno lake tu ambalo atakuwa anaweza kusema karibu mwanangu, anakuambia usiwe na wasiwasi. Wote ambao walikuwa na ukosefu walikuwa wanajiona hawastahili, Yesu aliwakaribisha kwa kuwakumbatia. Alikuwa anakaa nao, anakula nao, anakunywa nao. Kwa hiyo usijisikie kwamba eti sistahili, hakuna anayestahili. Na mara nyingi nasema hata sisi makasisi tunaoadhimisha unakuta hatustahili, lakini kwa sababu sote tunahitaji nguvu hii ili tuweze kuwa na uzima wa milele, tunashiriki, lakini kwa maandalizi pia. Kwa sababu kama nilivyosema ni sherehe. Kama tunajiandaa kwa ajili ya sherehe nyingine, kwa nini tusijiandae kwa ajili ya sherehe ya Bwana wetu, ya mwili na damu ya Kristo, ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo? Lazima tujiandae kwa sherehe hii, tuende, japokuwa tunajiona kwamba hatustahili, lakini maandaliwa mahususi kwa ajili yetu. Ukikosa vazi la sherehe, ukiwa huna vazi la sikukuu, ni rahisi sana kuambiwa bwana mzee umekosea njia, kaa huku nje, labda kama ni chakula utakuletea huku nje, unaona? Kwenye sherehe za kawaida ukienda mtu hata ukienda anaona alivyovaa, anaona kwamba huyu yuko mahali ambapo sio pake. Kwa hiyo lazima mtu anajiandaa na vizuri kiasi kwamba hakuna anayekuwa na wasiwasi kwamba huyu bwana anastahili kuwa kwenye sherehe. Ndugu zangu katika Kristo, naongelea tu katika, nalinganisha na maisha yetu ya kawaida ya kila siku, lakini sherehe hii ni ya muhimu sana. Ni jambo la muhimu kutambua kwamba mwili na damu ya Yesu Kristo sio zawadi kwa mtu ambaye ana maisha ya utakatifu. Tuseme sio kombe kwa mshindi. Baba Mtakatifu Francisco alisema hivi kwamba Ekaristi Takatifu sio kama mshahara, sio kama malipo ya yule ambaye ameishi maisha mazuri. Ekaristi Takatifu ni kama dawa. Ni dawa kwa ajili ya yule ambaye hajisikii vizuri, dawa kwa yule ambaye ni mgonjwa, dawa kwa yule ambaye anajisikia mpweke, dawa kwa yule ambaye anaona kwamba siwezi, sasa nahitaji nguvu ili niweze kuinuka. Na sote tupo kwenye hilo kundi la wagonjwa tunaohitaji nguvu na msaada wa Kristo tuweze kuishi. Sasa uzima au uhai huu tunaupata kwa kushiriki kwenye hii karamu ambayo Bwana ameiandaa ya mwili na damu yake. Kwa ndugu yangu, unapoenda kwenye Ekaristi Takatifu kushiriki, kupokea komunyo takatifu, usijifikiri kwamba ni mtakatifu sana. Usijifikiri kwamba unastahili sana, kwamba hata tunakiri kabla. Tunaposema huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia, tunasema Bwana, sistahili uingie kwangu, Sistahili. Tunakiri wenyewe na hakuna kusema tuseme kwa wingi. Hatusemi Bwana hatustahili, nasema Bwana sistahili mimi. Kwa hiyo ni kama vile najihukumu mwenyewe, Bwana sistahili kukupokea, lakini ingia kwangu sababu nahitaji huu uzima wa milele. Ndugu zangu katika Kristo, kama alivyosema kwamba hakuna anayestahili. Hakuna anayestahili. Ndio maana tunakiri, Bwana mimi sistahili uingie kwangu. Na hii inatufanya tukumbuke kidogo wakati wa karamu ya Bwana. Kwenye karamu ya Bwana aliwalika mitume wake na wanafunzi wake. Hawakuwa watakatifu. Sio wote walikuwa ni watu wema, sio wote walikuwa ni watu wakamilifu. Alikuwepo pia yule ambaye angemsaliti, Yuda. Na hata Yesu anasema yule anayechovya tonge pamoja nami. Ikiwa na maana kwamba alikuwa karibu kabisa Yesu na alichovya na Yesu tonge. Ikiwa inamaanisha kwamba alikaribishwa kwenye sikukuu pia pamoja na udhaifu wake na ukweli kwamba yeye ndo aliyemsaliti Yesu, hakuwa mbali na hii sherehe ambayo au sikukuu ambao Kristo anamwalika kila mmoja wetu. Kwa hiyo usiseme kwamba sistahili, usiseme kwamba mimi sifai, usiseme kwamba mimi kwa kweli sitakiwi kwenye sikukuu. Jiandae vizuri na ukienda nenda kwa unyenyekevu ukitambua kwamba hustahili na hakuna mwingine yote anayestahili, kwa sababu kama nilivyosema, ile sio pongezi anayopewa mtu ambaye ni mtakatifu, sio pongezi anayopewa mtu ambaye ana maisha ambayo yamenyoka, yako kwenye mstari. Ni dawa, ni vidonge anapopewa mtu ambaye ana shida, mtu ambaye anajisikia kwamba anapungukiwa kidogo maisha, anapungukiwa kidogo uhai katika maisha yake, anatakiwa kumpokea Yesu ili amuongezee uhai, Yesu ili awe na uhai katika maisha yake, lakini akijua kwamba baada ya kumpokea Yesu na kuupata uhai unaotoka kwa Yesu, anapaswa pia kutoa uhai kwa ajili ya wengine kwa kuwapenda kwa dhati. Kwa kuwapenda kwa dhati, kwa kuwapenda kama Yesu alivyotupenda, kwa kuwapenda kama ilivyo katika kielelezo kizima cha historia ya ukombozi wa mwanadamu, hasa kupitia kwa mwana wa Mungu. Sasa mwili na damu ya Kristo. Kwa nini Yesu anachagua mkate? Kwa nini Yesu anachagua divai? Tushaeleza katika Alhamisi Kuu, mrejee, mnaweza mkarejea tafakari za Alhamisi Kuu. Lakini niseme tu ni vielelezo vya upendo wa kweli. Yesu kwa kutupenda kupita kiasi, kupita kikomo, aliutoa mwili wake uteswe, damu yake ilimwagika kwa ajili ya kutukomboa sisi. Sasa mwili wake na damu yake inakuwa na hii thamani ya uzima. Kwa kuteswa, kwa kumwagia kwa damu yake, sisi tumepata kukombolewa, sisi tumepata kuwa na thamani tena mbele ya Mungu. Ndio maana inakuwa uhai, ndio maana inakuwa ni uzima. Yaani mwili wake na damu yake imebeba thawabu ya uzima wetu, thawabu ya ukombozi wetu. Kwa hiyo unapoenda kushiriki mwili na damu ya Kristo ni kwamba vile unaenda kupata uzima, unaupata ukombozi kutoka kwenye utu wako wa zamani, unavaa utu upya. Lakini pia unaalikwa kushiriki, kwa sababu kwenye huu uzima, ukishavaa huu uzima, huwi tena mtu tofauti. Kama nilivyosema kwa Kiingereza, hui indifferent. Lazima ufanye kitu na wewe. Unapovaa huu uzima, unaalikwa na wewe kujitoa mwili, kujitoa mwili na roho, kujitoa jinsi ulivyo kwa ajili ya kutumikia wengine, kwa ajili ya wengine waweze kuwa na maisha mazuri, kwa ajili ya wengine waweze kupata wokovu katika maisha yao, wengine waweze kujisikia vizuri katika maisha yao. Hivyo ni mwaliko wa pekee unaposhiriki, unapopokea uzima wa milele kutoka kwa Yesu Kristo, unaalikwa pia kuishi kama yeye, kutoa uzima wako pia kwa ajili ya wengine, wale ambao Mungu amekabidhi katika maisha yako. Anaweza kuwa ni mke wako, ni bwana wako, mume wako, anaweza wakawa ni watoto wako, anaweza kuwa ni ndugu zako na kadhalika na kadhalika. Pale unapofanya kazi, unaalikwa kujitoa ili wengine wapate uzima, wengine wapate haweni ya maisha, wengine wapate kuwa na mwelekeo mzuri katika maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo ni mwaliko wa kujitoa, kwa sababu Yesu alijitolea mwili na roho. Yesu alijitoa maisha yake kwa ajili yetu. Na yeyote anayeshiriki anakuwa na huu uzima, uzima ambao nasema ni upendo wa dhati ambao moja kwa moja unakuwa na wewe umealikwa kuwa mkate na kuwa damu kwa wale waliokuzunguka. Wale waliokuzunguka wakiwa karibu yako waweze kufanya sherehe, ikiwa na maana kwamba kwa upendo wako wa dhati watu watafurahia kuwa pamoja nawe, watafurahia kukusikiliza, kupokea ushauri wako, watafurahia kupokea msaada wako, watafurahia kuona kwamba unajishughulisha kwa ajili yao. Ndugu zangu katika Kristo, nisiwachoshe sana. Basi kama nilivyosema, kwa ajili ya Kuelewa zaidi mwili na damu ya Kristo, mrejee pia tafakari za Alhamisi Kuu, unaweza mkaelewa kiundani zaidi, lakini kwa leo basi tujikite hapo katika swala la kuandika kwenye sherehe kutokustahili, na pia kwa anayeshiriki anaalikwa pia kufanya hivyo hivyo, kwa mwili na damu kwa wengine, kuwa kielelezo cha sikukuu kwa wengine, kuwa kielelezo cha furaha kwa wengine ambao wanashiriki katika maisha yake. Ndugu zangu, natakie Jumapili njema, sikukuu ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.